Leo kuelekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 49, Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Kati tumekuja kufanya usafi eneo letu la ufukweni. Mazingira yake kwa kweli si mazuri sana. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tumeamua kuja kufanya usafi ili kuisherehekea chama chetu kutimiza miaka 49. Kwa kweli ni jambo ambalo linatufurahisha sana sisi kama jumuiya. Chama chetu Chama cha Mapinduzi kufikisha miaka 49. Hakuna chama chochote cha siasa ambacho kimefikisha miaka 49 zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Madhumuni yetu leo hapa ni kuja kuadhimisha kwa chama chetu cha Mapinduzi kutimia miaka 49 tangu kuzaliwa kwake. Kwa hivyo tupo katika kuadhimisha leo Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Kati kwa usafi wa mazingira, kusafisha ufukwe wa shehia ya Chwaka. Tupo hapa leo tunaadhimisha hilo na tunasherekea na tupo wanachama wengi naona kwa kukiunga mkono chama chetu cha Mapinduzi kwa uzawa wake.
Tukiweza kusimamia usafi vizuri, tunaweza kuwapunguza maradhi, lakini hata mazingira yetu yatakuwa yako vizuri. Jukumu la usafi hili si jukumu la kikundi maalum. Maanake kwa maisha ya binadamu jukumu la usafi ni jukumu la kila mmoja wetu. Tunatambua kipindi hichi ambacho tulikuwa tunacho, tupo katika shamra shamra za kutimiza miaka 49 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tarehe 5 tukijaliwa, tunategemea chama chetu kitatimiza miaka 49. Si miaka kidogo kwa vyama vya kisiasa, hasa katika kipindi hichi cha demokrasia. Wale wenye chama kimoja wanaweza wakapiga hata miaka 500. Lakini sisi ambao tunaingia kwenye ushindani wa kidemokrasia na vyama vingine tukaweza kumudu, leo tumefikisha miaka 49, na tangu kiasisiwe chama hichi kinaongoza nchi hii. Ni jukumu la kujipongeza sote wanachama, lakini tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba chama chetu tunakilinda kwa gharama yoyote. Chama hichi kilichoasisiwa na viongozi wetu ambaye ni baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na mzee Abedi Amani Karume, wamekiunganisha chama hichi kutoka ASP na TANU, na malengo yake yalikuwa ni yale yale ya Afro Shirazi Party pamoja na ya TANU. Ndio misingi ambayo kilioundwa chama hichi. Mzee Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, alipoipindua nchi hii au tulipopata utawala wa nchi hii, alitangaza mambo mengi sana, lakini moja ambayo aliyotangaza akasema, kipindi hichi sasa tutakwenda kupambana na maadui watatu. Wa kwanza ujinga, umaskini na maradhi. Sasa adui maradhi hatuwezi kupambana naye kama tutakuwa sisi hatupo katika mazingira ya usafi. Moja ya silaha kubwa sana ya adui maradhi ni kuhakikisha kwamba tunafanya usafi. Na mazingira yakiwa safi, maana yake tunapunguza maradhi mitaani, tunapunguza vinyemelea vya maradhi. Kwa hiyo kazi ambayo tulioifanya leo hii, inawezekana tukasema tumefanya kazi kwa niaba ya chama chetu na jumuiya yetu, lakini vile vile ndani yake tumefanya ibada. Maana kitendo cha kufanya usafi tukakinga wenzetu wasipatwe na maradhi, kama alivyosema katibu hapa, maeneo yalikuwa hayako vizuri sana, lakini sasa hivi kidogo hapo unaweza hata ukatandika busati ukakaa. Kwa kitendo ambacho tumekifanya, maana yake ndani yake pia kina ibada.